Kwanza namshukuru Mungu, sikuwahi kujua kwamba tuna eneo kubwa kiasi hiki na sikuwahi kujua kwamba siku moja timu yetu inaweza ikafanya mambo kama haya na tukaweza kuwa na sehemu nzuri ambazo wachezaji wetu wakaishi, benchi la ufundi. Kwa kweli imenitia faraja na inaendelea kunipa raha ya kuendelea kuisapoti klabu na kuipenda na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipa uhai ili niweze kuona haya yanayokuja kutokea.
Kwa wewe ambaye umeshuhudia, kwa wale washabiki ambao hawajashuhudia, nini ambacho unaweza ukaambia?
Kwanza niwaambie mashabiki wa Simba tuna eneo kubwa. Na kwa mimi ambayo nimeona tuna eneo kubwa na eneo zuri ambalo tunaweza tukafanya maendeleo ya klabu yetu. Tumeambiwa kwamba zitajengwa hostels. Tumeambiwa kwamba kutakuwa na sehemu hostel kwa ajili ya wanawake, timu ya wanawake, kutakuwa na timu ya wanaume wa timu kubwa senior, afu tutakuwa na timu ya vijana. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha. Kutakuwa na gym, kutakuwa na
Swimming pool?
Yes, kutakuwa na swimming pool. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na kwa kweli na enjoy kuona kitu kama hiki. Naamini kwamba siku moja na sisi tutakuja hapa pia tunaweza tukatazama mechi kadhaa timu yetu ikifanya mazoezi, au tunaweza tukaja tukacheza na timu ambazo ni ndogo, kwa sababu tumemsikia CEO pia akisema kwamba vitajengwa viwanja viwili, vitaongezwa viwanja viwili vya nyasi asili. Ina maana viwanja vile vikiongezwa, kuna kiwanja kimoja kinaweza kikajengewa jukwaa ambalo hata mashabiki 5,000. Kwa hiyo kama mashabiki 5,000 tunaweza kuingia, maana kwenye mechi ndogo ndogo kama Ruvu Shooting kama nani tunaweza kucheza. Tumeona Ruvu Shooting uwanja wanaotumia, tumeona Geita uwanja wanaotumia, tumeenda Manungu tumecheza kwenye uwanja ule, wamezungushia tu ukuta uwanja huko ndani, mashabiki tunaangalia mechi. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba pia tutafurahi sana. Kama unavyojua uwanja huu hauna ukuta. Timu yetu inafanya mazoezi sehemu ya wazi sana. Huwezi kufanyisha mazoezi wakati adui anakuja kusoma mbinu zako ambazo unazifanya. Kwa hiyo kwangu mimi kujengwa ukuta kwanza kuzungushia eneo hili, ukuta mkubwa kabisa, kwangu mimi ni furaha kubwa. Tunaweza kuwa na mechi zetu tukaja hapa tukatoa viingilio. Tunaweza kuwa hata timu inafanya mazoezi na nini, tukaja hapa tukafanya jambo, tukatoa viingilio na kitu kingine. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa na na imani kwamba kuelekea maendeleo haya kila mwana Simba atapokea na tutaendelea kuongeza nguvu ya kuendelea kuchanga kwenye nani zaidi.
Kwa ile ramani tu ambavyo umeona na maeneo ambayo tumeambiwa bwana kutajengwa hiki na hiki na hiki, ukiangalia huo uwanja utakapokuja kukamilika unafananisha na wapi?
Mimi natamani kwanza ninachotamani, natamani timu yetu iwe bora, iwe kama Al Ahly. Yaani hicho ni kitu ambacho natamani, miundombinu ambayo iko kwenye klabu. Naamini kwanza sehemu hii itabadilika, itakuwa sehemu, yani kwanza sipati picha. Naamini na mimi naishi maeneo ya mbali kidogo, nitahamia upande huu wa huku kuja kuishi jirani na yani niwe karibu na mazingira ya timu yangu ilipo, kwa sababu ndio timu ambayo naipenda.
Yaani huo napo karibu tunaona.
Kwa hiyo mimi na imagine kwamba itakuwa ni sehemu moja paradiso.
Jamani, paradiso. Umezungumzia kuhusiana na kampeni ya Nani Zaidi. Hongereni kwanza kwa wanasimba, mmeonyesha ni kwa namna gani ambavyo mnaisupport klabu yenu. Lakini pia sasa upande wa pili huko mtaani Young Africans Sports Club wanasema kwamba wamewasaidia kupiga kura ili mpate pa kutokea angalau.
Sisi sote ni mashahidi. Siku ya kwanza wakati wanazindua Nani Zaidi, wenzetu walisema kwamba wao pesa zao hawajui watakifanyia nini. Walisema wao wana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo walikuwa hawajui. Walikuwa wanachukulia masiara. Nafikiri kile ambacho alikizungumza yule msemaji pale imeleta impact hii ya mashabiki wao kutokuchanga, kwa sababu hawajui nini wanafanya. Wana Simba tunajielewa nowadays, tumebadilika, sio mashabiki wa kulalamika. Hata kama tunajua kabisa msimu huu tumepoteza makombe yote, lakini bado tunaisupport timu yetu na tunaipenda timu yetu.
Mmepata la mapinduzi.
Ya mapinduzi sawa, tulihesabu na of course nasemea kwa upande wa Tanzania bara. Tumekosa kombe la ligi ni tunaelekea, nafikiri tutaelekea kulikosa. Kwenye FA tumeishia hatua nusu finali. Kwenye ngao ya jamii wametutoa wao, wamechukua. Kwa hiyo almost tumepoteza kila kitu, lakini bado tuna ile nguvu na tuna ari ya kuisupport klabu yetu, kwa sababu tunajua tushashiriki mashindano ya kimataifa. Tunaona timu yetu inapokwenda katika nchi mbalimbali, tunaona miundombinu ya watu wengine, tunaona timu zingine zilivyoendelea, tunaenda kucheza kwenye uwanja wa timu husika. Kwa hiyo na sisi tunatamani kuona timu yetu inapata maendeleo. Ndio maana kwenye Nani Zaidi sisi tunaongoza kwa sababu tunajitambua. Wao pesa zao hawajui mahali ambako wanazipeleka. Nimesikia jana wameibuka tena kwamba walikuwa wanatutanguliza. Sisi hawajatutanguliza. Sisi hiki tunakifanya kutoka mioyoni mwetu na tunaisupport klabu yetu. Na siku ya wanawake Sasa kwenye siku ya wanawake ndio tutakalisha zaidi. Na siku ya wanawake kupiga kura kwa wanasimba, wanawake wote wa Simba wanapaswa kuamka.
Siku ya wanawake kupiga kura kwa wanasimba.
Tuoneshe kwamba wanawake tunaupenda mpira. Tuoneshe wale wasichana wanaocheza katika timu yetu waweze kupata sehemu nzuri ya kuishi, waje kupata mazingira mazuri ya kuishi. Kama mwanamke anahitaji sehemu ambayo ni private, inamweka yeye awe huru kufanya mambo yake. Kwa hiyo tuwe na hostel kwa ajili ya wanawake, tuwe na uwanja kwa ajili yao. Tukija hapa tuje tuweze kuwasupport. Kwa hiyo mimi nawaambia wanawake wote wa Tanzania, kwanza kila mwanamke kwa nafasi yake. Nchi yetu inaongozwa na mwanamke. CEO wetu ni mwanamke, anapiga kazi, mwanamke wa shoka. Tunaona kile anachokifanya kwenye jua, wapi yupo, anahangaika na hii klabu, anapigwa vita sana, lakini bado yupo na sisi. Na sisi wanawake tumuoneshe kwamba tuko nyuma yake na tunamsupport kwa kesho sisi kuchangia chochote. Leo tumeishia 105. Nafikiri ikifika jioni itakuwa 600, 107. Kesho tukiamka sisi wanawake tukipiga kura at least tumefika 120. Kwa hiyo naomba wanawake tujitahidi tupige kura. Na wewe pia nakuomba ni mwanamke upige kura kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wa Simba waweze kupata mazingira mazuri ya kuishi.
Inshallah. Tuje sasa katika mchezo dhidi ya Mbeya City ambao mnakwenda kucheza nao tarehe 16. Wakati mpo kwao kule mliondoka kwa kipigo cha goli 1-0 Po Nonga Baba Paroko. Sasa wanakuja kwenu huko. Huu mchezo unahisi utakuwaje?
Kwanza nakumbuka mchezo wa Mbeya City nilikuwepo Mbeya na tunafungwa, nilikuwepo uwanjani. Of course ndio ilikuwa mechi yetu ya kwanza kufungwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya maumivu sana kwa sababu wakati tunaingia Mbeya tuliambiwa tutafungwa na kweli ikatokea. Lakini sisi tunaambia waje, tunakuja kulipiza kisasi. Kama tulivyofanya kwa Kagera Sugar, nafikiri na kwa wao pia tunafanya kitu hiko hiko, kwamba tutakuja kulipiza kisasi na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo hata kama hatuna ambacho tunagombea, lakini tutakuja kuonesha ukubwa wetu na tutakuja kuonesha kwamba sisi ni Simba. Walituweza kutuwin kidogo kule, lakini hapa tunakuja kubamiza, sio moja waliokutupa wao, sisi tunawapa zaidi. Nimeona timu yetu leo ikifanya mazoezi. Nimeona timu imebadilika, timu ina nguvu, ina ari, ina kasi. Kwa hiyo naamini kile ambacho tumekiona kwenye mazoezi, kesho kutwa akikipeleka uwanjani anakufa 5. Mbeya City anakufa 5.
5 Mbeya City hiyo jamani.
Kwa the way nilivyoiona timu ikienda kuapply hiki ambacho tumeona mazoezi ikipeleka uwanjani, kwa kweli watarudi na aibu Mbeya.
Mbeya City mnaambiwa mtarudi na aibu, kwa hiyo mjipange. Chochote Aggy ambacho natamani pia kumalizia.
Mimi nachotaka kusema kwamba wana Simba tuendelee kusupport, tuendelee kuipenda timu yetu, tuendelee kusupport viongozi wetu. Wanaona mbali, wana vitu wanavihitaji. Tunaenda kwenye usajili na imani kwamba msimu huu tunaenda kupata wachezaji ambao watakuwa bora zaidi, kwa sababu nimesikia Mo kasema anaitaka nusu fainali. Sasa nusu fainali huwezi kuleta wachezaji nyoronyoro, lazima wachezaji wanaokuja ni hatari na babu kubwa. Kwa hiyo tuendelee kusupport, nawaambia wanasema Aziz Ki, Aziz Ki, wameenda kupiga naye picha. Sisi hatupigi picha.
Kwani hajasajiliwa bado?
Wameenda tu kupiga picha.
Bwana.
Yaani picha tu.
Kwa hiyo Msimbazi tayari huku jambo lishaisha.
Yaani wamesafiri wameenda kule eti kupiga picha.
Kwa hiyo kwenye Msimbazi huku mmemaliza kazi.
Mimi nimesema wao wameenda kupiga picha lakini hawajampata huyo mchezaji. Sisi tunasema hivi tusubiri. Dirisha linakwenda kufunguliwa la usajili, tusubiri. Mambo makubwa yanakuja Msimbazi na vitu vikubwa vinakuja. Sisi kama mashabiki ambao tupo karibu na timu tunasupport timu yetu kila siku. Tunawaambia mashabiki wenzetu wengine wasikate tamaa, tuendelee kuisupport timu yetu. Tupo kwenye njia sahihi na tunaelekea kwenye mafanikio makubwa. Tukianza na mambo ya miundombinu na maendeleo yetu pia, katika michuano mikubwa mwakani tutakuwa juu.
Unatamani eneo gani liboreshwe zaidi pale kwenye kikosi cha Simba?
Kikosi chetu nafikiri karibia eneo lote kuanzia kati, tukija mbele na nyuma kote kunatakiwa marekebisho. Kwa hiyo naamini kwamba tutafanyia marekebisho mazuri na makubwa kabisa, ila Aziz Ki hawajampata, wamepiga naye tu picha.
Bwana kwenye mitandao huko wanasema Aziz Ki sasa hivi anagombaniwa kama Ronaldo hivi. Bwana alipo huko mambo si yakoje huko. Haya bwana, ni Aggy Simba huyo, shabiki wa Simba Sports Club. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tulikuwa tukizungumza naye hapa kuelekea mchezo wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City ambao utachezwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022 dimba la Benjamin Mkapa. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, GFU Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAO, lakini pia mashine aina ya XC, MG Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.